Waefeso sura ya 6 aya ya 16. Sasa baada ya kuona faida hizo nne za imani, yaani imani inatuunganisha roho na Mungu, imani inaanzisha uzima wa milele ndani yetu, imani ni kiongozi wetu kwenye maisha ya hapa duniani, na imani inatusaidia kushinda vishawishi. Hizo faida nne. Sasa tuone jinsi ya kudhihirisha imani, udhihirisho wa imani yetu sisi kama Wakristo. Mkristo au mfuasi wa Yesu anatakiwa adhihirishe imani yake kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kusali bila kuchoka. Kwa hivi sala isiyokoma ni udhihirisho mmojawapo wa imani. Inaweza kuwa sala ya binafsi au sala ya wote, sala ya jumuiya. Sala ya kuomba, ya kushukuru, ya kuabudu, ya kusifu, ya kutubu, sala ya kimya ya moyo au ya sauti, ya kusema au ya kuimba, vyovyote vile, lakini sala ni udhihirisho mojawapo wa imani. Kwa hivyo tunaposali tunadhihirisha imani yetu. Halafu jambo jingine ni ushiriki wa matendo ya liturujia. Mwanzo, liturujia ya neno, liturujia ya Ekaristi na ibada mbalimbali. Kwa sababu hiyo, mmoja kwa mfano anapochelewa misa takatifu, anaingia hajalisikia somo la kwanza limetoka, alafu hata kukomunika Yesu Ekaristi inakuwa sio halali. Mara nyingi hapa tunachelewa kigambo kwenye misa. Sasa mwelewe hilo kwamba unachelewa na kukosa sehemu fulani ya liturujia, basi haudhihirishi imani yako kama Mkristo Mkatoliki. Yaani kitubio, Ekaristi takatifu na hata sakramenti ya ndoa, kwamba unayashiriki yote vizuri, basi ni udhihirisho wa imani yako. Sasa unasema mimi ni Mkristo Mkatoliki, kupokea Ekaristi. Mimi ni Mkristo Mkatoliki au ungami. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, hujafunga ndoa sijui miaka mingapi sasa, uchumba wa kudumu. Haya yote hayadhihirishi imani yetu. Alafu la mwisho lingekuwa matendo ya huruma na matendo ya upendo. Tunapofanya matendo ya huruma na ya upendo, yawe ni matendo ya huruma ya kimwili au matendo ya huruma ya kiroho, basi tunadhihirisha imani yetu. Matendo ya huruma ya kimwili: kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwavika walio uchi, kukaribisha wageni, kutembelea wagonjwa na walemavu na wasiojiweza, pamoja na kuwazika wafu. Matendo ya huruma ya kiroho: kuwaonya wakosefu, kuwafundisha wajinga hasa wasiojua imani, kuwashauri wenye mashaka, kufariji wenye uchungu, kuwavumilia wajeuri na wakorofi kwenye jamii, kuwasamehe wakosefu na kuwaombea wazima na wafu. Haya ni matendo ya huruma ya kiroho. Kwa hivyo tukiyafanya haya, basi tunadhihirisha imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame. Tujinyoshe nyoshe hapo tuketi. Tuketi. Tujaribu kuzipitia changamoto chache za imani yetu, kuona hali halisi katika jamii yetu ya sasa, kwamba je, imani hii ipo kweli? Na tunaweza tukasema imani tunayo kutokana na jamii ya sasa ilivyo. Hapa tumeweza kupata changamoto chache kama 10 tu, tunazipitia haraka haraka. Changamoto ya kwanza inaletwa na kweli za imani yenyewe, yaani kweli za imani. Kuna kweli za imani zinazovutia na kutubembeleza. Hizi tunazipenda na tunazishabikia. Kwa mfano, imani inapotufundisha kwamba Mungu ni mwema, tunavutika, tunapenda, si ndio? Mungu ni msamehevu, kwa Yesu kuna raha, Na Jumapili ya juzi anasemaje Yesu? Njooni wenye mizigo, mnaelemewa, nitawapumzisha.